Yehova Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ni nani aliye kama wewe Mungu unayesamehe uovu, unayeachilia dhambi, unayewainua wanyonge kutoka jaani, unayeketi mahali pa juu palipoinuka pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Alfajiri ya leo tunakushukuru Mungu wetu, ni wewe umetulinda, ni wewe umetusamehe, ni wewe umetuokoa na ajali za kila namna, ni wewe umetufunika na nguvu yako ya kimbingu. Hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya alfajiri ya leo Baba, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako tukiomba rehema na huruma. Yamkini tumekutenda dhambi Mungu ujulikanaye kwamba una haki, unenapo unakuwa safi, utoapo hukumu. Mwana kondoo wa Mungu, wewe uchukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya, Simba wa kabila la Yuda, tunajifunika na damu yako ya thamani, tukiomba rehema yako kabisa, utuoshe, utufinyange. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaoisikia sauti hii, wale walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia mbalimbali, tunawafunika na damu ya Yesu. Tunasimama kinyume na manguvu ya giza, roho za mauti, laana za kila namna, maagano ya kipepo na hekima yote ya kuzimu. Tunavunja vifungo na nira, maapizo na laana, mahali ambako nafsi zetu zimeapizwa au zimenuizwa, chochote ambacho adui alikipanda, tunang'oa mapando ya kuzimu na maroho ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu. Tunawaombea kipekee wale ambao ni wagonjwa, walioko hapa, walioko mahospitalini, walioko majumbani, wanaoumia, wale wenye appointment za operation katika wiki hii. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti, tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu iliyojaa uhai wa Mungu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Tunanena kwa habari ya damu ya Yesu. Tunasimama kinyume na kansa, presha, kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kuchanyikiwa, magonjwa ya akili. Tunavunja vifungo katika mifupa, magonjwa ya mifupa na mishipa, kila kuparalaizi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaituma damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ikapenye ndani ya watoto wako asubuhi ya leo. Baba, umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitawarudishia afya, nami nitaponya jeraha zao zote. Baba, ninatangaza kutoka kwenye madhabahu hii, acha wakarudishiwe afya. Acha wakarudishiwe afya watu wako. Pokea afya, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Hiyo afya ipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu. Afya ikanene kinyume cha mauti. Kila mauti inayotenda kazi ndani yako, toka sasa, achia kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea watoto wako ambao wametumia dawa za presha, za kisukari, HIV, wametumia dawa za kansa kwa muda mrefu. Ninaziombea hizo dawa, ninazinyunyizia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uhai wa Mungu juu ya hizo dawa na wakapokea uzima ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunapingana na mauti, tunakataa kila aina ya negotiation za mauti, kila mauti inayosema kwenye akili zao, kila mauti inayosema katika nafsi zao, kila mauti inayosema wakitembea, wakilala, sauti za mauti, makamba ya mauti, kamba za kuzimu. Tunakata kamba za mauti, tunakata kamba za kuzimu, tunakata mawasiliano ya negotiation za mauti. Kila kifo kinachosimama kusema nao tunakataa kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tunafuta maneno ya mauti, tunakataa vifo katikati ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninawafunika watoto wako, hata wale ambao usiku wanaota mandoto ya mauti, tunayafuta na kuyabatilisha kwa damu ya Yesu. Wale ambao wanasikia sauti ya kifo juu ya kupata ajali, wanatembea barabarani kwa hofu, Baba, ninakemea hiyo hofu ya mauti. Toka sauti ya kifo, toka mauti, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Baba, tunawafunika na damu yako ya thamani. Umesema katika neno lako, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, nami ninaachilia uzima kiasi cha tele juu ya watoto wako, damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Umbariki mtumishi wako mwinjilisti Kasereka anapokwenda kusema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo. Utubariki sisi sote kwa neno lako takatifu. Wafunike wachungaji hawa ambao hivi punde wanaenda kusimama katika zamu ya kutumika katika huduma ya ushauri na uchungaji kitunzaji, wachungaji pamoja na masista na watumishi wako hawa na wale wanaosimama kwenye zamu ya deliverance, ninawaombea upako na neema, damu ya Yesu Kristo ikiwafunika, utiisho na nguvu na hofu na mamlaka yako ya ajabu yakapate kuwaonekania. Utubariki sasa na daima, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team kwa huduma yenu nzuri na takatifu. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu tumaini letu. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, wanaotusikia kwa njia ya radio mahali mahali, ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Ninaendelea kumshukuru Mungu sana na moyo wangu unajaa unyenyekevu mwingi. Nasikia kunyenyekea kuwashukuru sana wachungaji hawa pamoja na masista watawa ambao wameendelea kutumika katika huduma hii na katika mwezi huu wa 9, mwezi wa kichungaji na huduma za kichungaji katika Septemba hii, hasa katika pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, na maombi ya mtu mmoja mmoja na maombi ya familia. Wachungaji, kazi yenu ni njema na mmefanya kazi ya kuchosha, lakini bado wanatiwa nguvu kila siku itwapo leo. Tungempigia Bwana makofi mengi kwa ajili ya wapendwa hawa. Watumishi wa Mungu, wachungaji, jana wamepata nafasi ya kuwahudumia zaidi ya watu 350. Wamehudumiwa, wameombewa, wameshauriwa, wamefunguliwa katika vifungo mbalimbali. Oh, na kati ya hawa watu 15 wamerudishwa kundini. Oh my God, my Lord. Tungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Na kama ninavyosema kila mara, huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji haichagui dini, ni jambo la kisaikolojia. Kwa hiyo kila mtu, namshukuru Mungu pia jana nimeona wamekuja wazungu hapa kuhudumiwa, wameleta watoto hapa kwa ajili ya ile darasa, ile ofisi ya watoto. Nikajua tu lazima wazungu wana akili ya ziada, wanaweza kuelewa kwamba wanahitaji huduma hii ya pastoral care and counseling. Lakini pia nimeona Waarabu, nimeona Wahindi. Jana pia jioni tulikuwa na Waarabu na mama mmoja akaingia vizuri, tukafurahia pia kumuona na hijabu yake. Tulibarikiwa sana, tulifurahi sana. Jana jioni tulikuwa hapa na mama wa Kiarabu amevaa hijabu yake. Kumbe hijabu kanisani inapendeza jamani. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo jana tulikuwa na anointing ya pekee sana. Na nia yangu ni kutangazia ulimwengu ya kwamba huduma hii ni ya baraka. Jana tumepokea mtu mmoja straight forward kutoka Sweden moja kwa moja, na amekuja kwa ajili ya huduma. Tumepokea appointment kutoka Marekani, kutoka Australia. Wiki ijayo watu wanatoka huko kwa ajili ya huduma. Na mimi nasema wale wanaosafiri masafa tutawapa first priority. Kama mmoja anatoka Marekani ambaye atakuja tu kwa huduma leo, ana night moja, yani anatumia ile off day yake ya kazini ya siku 3, atoke Marekani siku ya kwanza afike hapa ahudumiwe na aruke, na kesho kutwa arudi kazini.
kutoka Marekani. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na najua analisikia, namtakia safari njema, lakini pia akifika hapa tu atahudumiwa ili arudi akaendelee na kazi katika mahali ambako Mungu amemtuma kufanya kazi. Lakini wengi wanatoka pia mikoani na nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini pia wengine wameendelea kupata counseling online. Jana Sister Malisa alikuwa anafanya kazi mpaka saa 5 za usiku akiwahudumia watu kutoka mataifa mbalimbali online. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nguvu hii ya kipekee, na bila shaka tumeelewa na kujua the power of counseling. Oh my God, tungempigia tena Jehova makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo natumia fursa hii kualika. Jana tulitangaza asubuhi juu ya huduma ofisi ya kipekee ya kwa ajili ya counseling juu ya upweke, na masista wamesimama katika hiyo zamu ya kuzungumza na wale wanaofili upweke, lonely. Na jana kwenye ofisi hiyo ya upweke wamehudumiwa watu takriban 20, Sister Malisa pamoja na Sister Kimambo. Wewe tungewapigia makofi hao masista, na ambao pia wamekutana na single mothers, wamekutana na wajane walioachwa na umri mdogo, na wamekutana pia na single mothers ambao wanahitaji huduma ya kushauriwa juu ya entrepreneurs na namna ambavyo wanaweza wakafanya vitu vya kijasiriamali, miradi midogo kwa ajili ya familia. Nataka kutumia nafasi hii kuendelea kusisitiza ya kwamba huduma inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuna vitengo mbalimbali, vitengo vya watoto, vitengo vya wale watu wanaosumbuliwa na alkoholi kwenda kumuona mstaafu, wale wa maofisa waandamizi. Kuna kitengo cha wale upweke ambacho ni cha masista. Kwa hiyo ukifika, naomba useme unaenda kwenye kitengo gani ili usikae kwenye foleni. Alafu kuna general ambayo sasa unaweza ukafika kwa kukutana na wachungaji wote, kwa kukutana na mchungaji Kimaro na wachungaji wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa natumia fursa hii kumleta kwenu tena mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Kasereka kutoka Kongo, ambaye ni mnenaji katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe. Karibu sana Mwinjilisti Kasereka, Mungu akubariki. Asante, karibu kwa usomi na mashairi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mara moja utachukua Biblia yako. Tunasoma kwenye kitabu ya Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ya 7, ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Noa, ingia safina, wewe na nyumba yako yote, kwa sababu wewe nimekuona mwenye haki mbele yangu katika kizazi hiki. Nimekuona mwenye haki mbele yangu katika kizazi hiki. Naongeza pale kwenye Mwanzo 5:28 na 29, 28 na 29. Lamek akaishi miaka 182, akazaa mwana, akaita jina lake Noa akisema, huyu atatufariji kwa kazi yetu na kwa masumbuko ya mikono yetu, kwa sababu ya udongo ambao Bwana aliyoulaani. Amen. Asubuhi ya leo tukiendelea kuja na somo ambalo linasema Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa asubuhi tunakuja na neno ambalo linasema, nimekuona mwenye haki katika kizazi hiki. Hii ni mbingu ambayo inaongea na mtu ambaye anaitwa Noa. Noa ambaye alipata malezi mazuri kutoka baba yake Lameki. Noa ambaye baba yake alimwambia maneno na yale maneno yalimsaidia hata misingi ya watu iliharibika, hata kizazi kiliendelea kujichafua, lakini Noa alikumbuka maneno aliyoambiwa na baba yake. Wewe utatufariji, wewe utakuwa faraja kwetu. Na Noa katika kutembea kwake alijua yeye ni faraja. Na furaha ni kwamba wakati tunasomea haya maandiko, hii ambayo mzazi alimsindikiza nayo ilifikia hatua, maana Noa hata watu walichafua misingi, lakini yeye aliendelea kujenga kwa msingi ambao ni mwamba ulio imara. Na hata watu walijichafua, yeye aliendelea kubaki kumwangalia Mungu, na alikuwa faraja pia kwa mbingu. Na mbingu nayo inaongea, Noa, ingia safina, maana nimekuona mwenye haki. Haleluya, haleluya. Nimekuona mwenye haki. Hata kizazi kinajichafua kiasi gani, maneno ya Mungu ambayo tunayapokea yanatengeneza maisha yetu, tuendelee kuishi haki ili mbingu ituone na ili na watu watuone tukiishi haki. Najua haki kuishi ina gharama yake, na wakati unaishi haki ulimwengu utakupiga vita, maana mabaya yanajitokeza kila siku, upotovu wa sheria unajitokeza kila siku, lakini haki inaendelea kukutengeneza na kukuweka utembee sawa sawa jinsi Mungu anavyotaka. Mpendwa, mwenye haki atafanya nini? Hata ulimwengu uchafuke, na mwenye haki yupo, hatachafuka pamoja na ulimwengu. Maana Noa alipojiangalia akaona, watu wameharibia njia zao, lakini mimi sitajichafua, nitaendelea kuishi haki. Najua ulimwengu wa leo kuna ushirikina. Nakuta kwenye kazi kuna nguvu za uchawi, unakuta kwenye biashara kuna nguvu za uchawi, lakini haki itakutetea. Na hiyo Zaburi ya 11 mstari wa 2 iliongea, wasio haki wamejipanga gizani, na saba yao kujipanga, wamepanga misale ili wamuharibu mtu yule aliye na moyo wa kuishi haki. Angalia hata kwenye familia, Wewe ambaye unatafuta kuishi maisha ya haki, una mishale ambayo wanakutupia. Angalia hata kwenye mashirika kwa leo, wewe ambao unataka kuishi haki na kuitetea haki, kuna mishale ambao wanakurushia. Angalia kwenye shule, wewe ambao unataka kuishi haki, wakati unashindwa mitihani mingine, wanakuambia hey, huu ndio Mungu ambaye unasema utembee naye, lakini usiogope, Mungu atakutetea, maana unaendelea kuishi haki. Na wakati mwingine kuna muda mwenye haki anaweza kuonekana kama ameshindwa, lakini Mungu wake anamuona. Maana mkumbuke Naomi, wakati mume wake amefariki, watoto wake wawili wamefariki, wakati anarudi Bethlehemu. Lakini kinachonisukuma pamoja na Naomi kusema musiniite tena Naomi, muniite Mara, maana Bwana amenitesa. Lakini Ruta alimuona Naomi kuwa mwenye haki na akatamani Mungu wa Naomi. Amen. Hata wakati mwingine mwenye haki anaweza kujikuta ameshindwa, lakini endelea kuishi haki. Hiyo haki itaendelea kukutetea, haizuru kiasi gani. Haki haitanyamaza, mbingu haitanyamaza, itakuonekania. Nimekuona kuwa mwenye haki katika kizazi hiki. Mimi nafanya huduma kwa vijana na nilikuwa nawafundisha somo ambalo linaongea fundisho kwa kizazi kipya. Maana Mungu aliambia Israeli, baba usimfiche mtoto matendo makubwa ambayo Bwana aliyotutendea. Kizazi waambie kizazi kingine, na watoto wawaambie watoto wa watoto wao. Na wakati tunaisomea Biblia, wapendwa katika Bwana, wote walioishi imani na wakatembea katika haki hawakupata haya, Mungu aliwaonekania. Naweza kuonekana katika hali ya udhaifu, na wakati mwingine watu wanasema nakwisha, lakini kama unaendelea kuishi haki, mbingu itaongea. Kama unaendelea kuishi haki, mbingu haitanyamaza. Na mbingu inapoongea inatafuta ulinzi wako, inatafuta sekirite yako, kwa sababu uliishi haki. Zaburi ya 37 mna mashairi ambaye anaongea kusema asiye haki anaweza kuonekana ameonekana amejipanda kama mwerezi mkubwa akitishia wenye haki, lakini utatafuta mahali pake kwa muda hapataonekana. Unajua kuna wakati waovu wanatutishia, lakini kama tunaishi haki, hata muda unapita, haki Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hata inaharibika kiasi gani? Unajua kuna lugha hata ya vijana wa Biblia, akina Danieli. Mfalme analeta mpango kwamba kuletewe chakula, kuletewe kinywaji. Lakini Danieli na rafiki zake, kwa sababu waliishi haki, walitumia lugha ya kusema hatutajichafua kwa chakula cha mfalme. Aliyefanya ulinzi wa nyumba alisema, mnataka hatarisha kichwa changu. Wakasema tupewe siku 10, tutakula mboga, tutakula majani, kuwekwe uchunguzi nyuma ya siku 10. Haleluya, haleluya! Nyuma ya siku 10 kuwekwe uchunguzi, tuone utofauti ya waliokula chakula cha mfalme na waliokula mboga. Siku 10 zilipoisha, Biblia yangu inasema afya yao ilikuwa nzuri kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Acha wakutenda dhambi waitende, acha wakuishi haki waishi haki. Mungu ataonesha utofauti. Mpendwa, asubuhi ya leo, wakati mwingine unataka kukata tamaa, unataka kukata tamaa, lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona. Sijui mazingira ambayo unayoishi sasa, unatatizwa namna gani kwa sababu ya haki ambayo unaishi, sababu ya wokovu ambao unapenda utembee ndani ya njia zake. Mbingu haitanyamaza. Ndio maana Musa akawaambia watu, msiogope, mnyamaze kimya. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Haikukuwa jambo rahisi. Muda mwingine Israeli wangemwambia Musa, hauoni vizuri, wanakuja, hawasimame, angalia vizuri. Naye anasimama kwa msimamo, hawa munaowaona hamutawaona tena. Unajua, wakati mwingine unapokuwa kwenye kipindi kizito, unaweza kuongea na mtu ambaye anakupatia faraja, wakati mwingine haumuelewi, maana shida imepanda kiasi asilimia kubwa. Lakini muujiza wako unapotokea kama jua la asubuhi, kinywa linabaki wazi. Nasema, Bwana amenionekania. Walipomaliza kuvuka bahari la Shamu, wa Misri na wakati waliingia, Mungu akamwambia tena Musa, nyosha fimbo yako, weka kwenye bahari. Akainyosha, maji tena yakafunga. Najua watu wa Misri waliishi kwenye maji, wanayoa kuoga, kasema hii iko kama madogo.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya jambo hili, akasema nitawapiga sasa. Musa kawaambia tena watu hawa mnaowaona wanahesabu. Asubuhi ya leo, acha mbingu ikuone. Na wewe jambo la kufanya, endelea kuishi haki. Hata mazingira yawe magumu kiasi gani, wewe ishi haki, maana haitanyamaza. Ndio maana nitamwalika tena Baba Mchungaji Kimaro ufike kuleta maombi ili Mungu aendelee kutupatia nguvu kuishi haki ndani ya kizazi kipotevu ambacho leo tunaishi ndani, ambacho misingi inaendelea kuharibika, lakini mwenye haki ana la kufanya. Karibu tena Baba. Bwana awabariki. Amen.
Makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Naomba usimame pale ulipo. Tunataka kuomba asubuhi ya leo, na tunamshukuru Mungu ambaye amesema na mioyo yetu kwa namna ya pekee na ya tofauti juu ya haki na nguvu ya haki. Mabibi na mabwana, haki ina nguvu. Ni haki ilimsababisha mfalme akapigiwa santuri, akapewa mvinyo na ulevi ili alale, akakosa usingizi kwa sababu ya haki ya Mordekai. Mordekai alipokwisha kufanya haki juu ya ufalme na akafitiniwa na Hamani, mfalme alikosa usingizi. Haki ina nguvu ya kumzuia rais wa nchi, mfalme akakosa usingizi. Haki ina nguvu. Na mimi nataka nikuambie, haki ya kwako itawazuia wafalme wasilale mpaka umeipata haki yako. Washindi wangesema amina kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Haki ya Shadrach, Meshach na Abednego ilisababisha mwako wa moto wa gesi ya kuyeyusha vyuma, ukali wa moto. Haki ilizuia nguvu ya kuchoma, na watu wa Kenya wanasema nguvu ya kuchomeka haikuwepo. Wakatembea ndani ya moto kana kwamba wako Kilimanjaro kule kabisa, Mbeya, kwenye oxygen walikuwa wanatafuta sweta ndani ya moto kwa sababu ya baridi. Haki, promotion in the fire, kupanda ndani ya moto. Hayo makofi tungempigia Jehova, nguvu ya haki. Nimeona watu wakipambana na wewe, na hata leo unaenda kazini, kuna watu walishachafua faili lako, wanahangaika, wanajisumbua, hawajui nguvu ya haki. Nakwambia hivi leo, moto uliowashwa haukuweza kuwachoma kwa sababu ya haki ya Mungu. My God, my Lord. Naijua haki ya Danieli iliyofunga vinywa vya simba wenye njaa wanaopasua mifupa. Simba wakakaa na Danieli kama rafiki yao. Na mfalme alipokuja akamwambia, Danieli mtumishi wa Bwana, Mungu wako amekuokoa na simba hawa. Akasema ndiyo, kwa sababu kwenye mikono yangu haikuonekana hatia. Hata kama kuna hatari uliotengenezewa, haki ya Mungu itazuia maisha yako. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe.
Nasikia anointing, nasikia upako asubuhi ya leo kuuliza Mungu juu ya haki ya watu ambao wamedhulumiwa. Hata kama umesukwa msuko na watu wamefanya research, wameshamaliza vikao, wameshagawana na posho ya kukumaliza, nakwambia lile walilokusudia baya halitakupata. Bwana atayageuza mabaya yote yakawe mema. Kama kuna watu wanaoamini pamoja nami wangempigia Jehova. Ngoja nikwambie, kule Old Moshi, mimi sio Mchaga wa Old Moshi, lakini Old Moshi wana lugha moja inasema, unaweza ukaona watu lakini kumbe sio watu, ni majitu yanayong'ata. Nkuonde mando heumada. Mando heumada. Kwa hiyo unaweza ukapishana na mtu kumbe mando heumada, yani ni majitu ya kung'ata. Hata kama wangekuwa ni watu ambao pengine wanaaminika kanisani, wana vyeo, wanaaminika pengine wana upako, lakini kama huyo mtu hana haki, mando heumada, ni majitu yanayong'ata. Lakini Mungu atakuokoa na mando heumada. Hayo makofi hayatoshi, ngempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hata kama awe mkurugenzi wako, awe amesoma kuliko wewe, akiwa ni majitu ya kung'ata, mando heumada, Mungu atakupigania na yeye atakushindia. Hamani alikuwa mando heumada Hamani, lakini hakuweza kuang'ata Waisraeli, hakuweza kumharibu Esther, hakuweza kuharibu Waebrania. Mungu atakuokoa na mando heumada. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa nataka kuomba asubuhi ya leo kwa dakika hizi chache. Nataka kuomba na watu ambao wanasema, mchungaji, ninapita katikati ya mando heumada. Njoo hapa. Kazini, kwenye biashara, ipo watu wanaokutana na wewe wamebeba sumu. Biblia inasema wanatengeneza mshale gizani ili wawalenge wenye haki, lakini Mungu atawaokoa. Alafu kuna watu hapa ambao wanapitia kwenye vipindi vigumu makazini, wamechafuliwa mafaili, wanaandikiwa barua za ajabu ajabu ambazo hata hazina kichwa wala miguu, wamekutana na mando heumada. Nataka kuomba kwa ajili yenu asubuhi ya leo. Na unaombewa na wachungaji hawa zaidi ya 20. Hata kama una kisirani cha paka, hayo majitu ya kuhumada, hayo majitu ya kung'ata hayatakupata, kwa sababu yupo Mungu aliyeondoa majitu wanefili wakati Israeli walipokuwa wamefika Kanaani. Na wanefili unaowaona hautawaona tena milele kabisa. Washindi wangempigia Bwana makofi. Naomba wachungaji tafadhali, wachungaji tusogee hapa mbele kwa ajili ya maombi. Naomba wachungaji mfike hapa kwa haraka, tunataka kuomba. Inua tu mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa sababu umesema na moyo wangu. Uhimidiwe kwa sababu ya haki na nguvu ya haki inayotenda kazi katikati ya watu. Wewe ni Mungu mwenye haki, uiangalie haki yangu. Umesema kwa neno lako, fimbo ya udhalimu haitanyooshwa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Ninainua mikono yangu mbele za uso wako, iangalie haki yangu. Uliyeiangalia haki ya Esther, uliangalia haki ya Mordekai, uliangalia haki ya Nuhu, uliangalia haki ya Shadrach, Meshach na Abednego, uliangalia haki ya kanisa la kwanza, uliangalia haki ya Petro, magereza akashindwa kumzuia. Ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu juu ya maisha yangu. Ruhusu nguvu ya haki iende pamoja nami. Nirehemu e Bwana, ikiwa nimekata tamaa au nimevunjika moyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haki yako Iende pamoja nami. Haki yako itangulie mbele zangu. Haki yako iende ikanitetee. Haki ya Mungu iende pamoja nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba juu ya pale ambako unapitia. Haki za watu zimenyang'anywa. Kuna watu wanaosikia sauti hii wana makesi mahakamani, wana makesi, wengine wanaitwa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya masingizio ya watu, kwa ajili ya fitina, kwa ajili ya kashfa walizotengenezewa. Haki kwenye biashara. Hebu omba mbele za Bwana asubuhi ya leo, ng'ang'ana na Jehova. Baba, katika jina la Yesu, sante maana unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Wachungaji tumeinua mikono yetu kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa walioko hapa, wale walioko abroad na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wanaotusikia kwa njia ya TV online. Baba, ninauliza juu ya haki ya watoto wako, chochote ambacho walidhulumiwa, nyakati ambazo wamedhulumiwa, kila aina ya udhalimu, fimbo ya udhalimu iliyonyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, Baba, ninasimama hivi leo, tunavunja hiyo fimbo ya udhalimu kwa damu ya Yesu. Tunang'oa mapando ya kila namna, roho la uharibifu, manguvu ya giza, roho za mauti, mahali popote ambako watoto wako wamedhulumiwa, wanapokutana na watu wale wanaojeruhi, wale wanaofisha, wale wanaoua, wale wanaofisha katikati yao, waliojificha gizani, wanaopiga mishale ya sumu juu ya watoto wako, Baba, tunasimama sawa sawa na neno lako kwenye madhabahu yako, e Bwana, wewe uliyempigania Daudi, wewe uliyempigania Danieli, wewe uliyempigania Shadrach, Meshach na Abednego, wewe uliyewapigania watoto wako, kila aina ya makesi yanayotengenezwa, roho za uasi, kila aina ya dhuluma, kila aina ya hila ambayo shetani ameiweka mioyoni hata wa wale wenye mamlaka juu yetu, Baba, tunavunja hayo mafimbo ya udhalimu, hizo hila, hizo ndimi za hila, hiyo sumu iliyotengenezwa tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Bwana, wabariki watoto wako, damu yako ya thamani kanene mema. Wale waliorushiwa makisirani kwa manguvu ya giza, walioapiziwa kuzimu, waliodhulumiwa maisha yao, tunavunja vifungo na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako, wafunike na nguvu yako ya kimbingu. Tunawaombea wanafunzi wa darasa la 7 ambao sasa muda mfupi baadaye wanaanza mitihani yao. Ninaombea wote, e Bwana, kwa damu ya Yesu, vituo vyote Tanzania nzima, watoto hawa ninayaandika majina yao kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninayaita majina yao kutoka kwenye vitabu vya waganga, vya kichawi, mahali popote ambako waliapiziwa, ninafuta, ninakataa roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na dhuluma ya kila namna. Haki yako iende pamoja nao. Wabariki wazazi na walezi na wasimamizi wa mitihani na wanafunzi watahiniwa. Hofu yako ya kimbingu ikae pamoja nao. Tunafukuza kabisa uoga wa mitihani, kila aina ya homa ya mitihani. Tunakataa roho la hofu ndani yao kwa jina la Yesu. Tunawafunika na nguvu yako ya kimbingu na ujasiri na amani yako ikae pamoja nao. Haki yao ya miaka 7 ikasimame, e Bwana. Haki ya wale wazazi waliolipa ada kwa miaka 7 ikasimame, Mungu. Haki ya wale walimu waliowafundisha watoto kwa miaka 7 ikasimame juu yao. Haki ya kuwa na performance ikawe juu ya wale wanafunzi wanaofanya mitihani. Nasi tumewabariki watoto wako. Saa imefika wanapoondoka kwenye nyumba hii, naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, haki yao iende pamoja nao. Ninawaombea hata watoto wako wanapoenda makazini, nuru ya haki iende pamoja nao. Baba, ninakusihi na kukuomba kwa damu yako ya thamani, uzikubali dhabihu na sadaka zetu Tunazozitoa mbele zako. Sasa utubariki sisi na sadaka yetu, na siku zetu zikaone neema na baraka kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Sasa nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mpokee baraka ambao watumishi wapakwa mafuta wachungaji hawa wote wanainua mikono juu yenu na kuwatamkia baraka.
Yesu Kristo asema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki jinsi ulivyoingia na jinsi utakavyotoka. Abariki kila jambo unalolifanya siku ya leo. Abariki masaa yake pamoja na dakika zake. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Waliobarikiwa wampigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na hili neno la ufunuo huu wa haki ni neno kubwa. Tumepata maombi kwa muda mfupi sana, lakini watu wanaodhulumiwa haki, wanaosukumiwa mapepo, maroho ya kuwatesa, wanaodhulumiwa kwenye maisha yao ya kawaida ni wengi. Natangaza maombi ya siku ya Alhamisi jioni, takuwa na maombi maalum yatakayoongozwa na wachungaji hawa 20 kwa ajili ya haki ya Mungu ionekane kwenye maisha ya watu. Ni wakati mwema wa kutoa sadaka. Naomba uchukue dhabihu na sadaka yako. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena, haki ya Mungu iende pamoja nawe, na fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Tumefika mwisho mwema wa ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale ambao wanahitaji private prayer, maombi binafsi, wamelemewa, wanahitaji maombi binafsi, wakati wakishamaliza kutoa sadaka watapiga magoti hapa mbele na wataombewa na wachungaji. Praise team,